Unaomba maombi gani? Unajitamkia nini? Na unatamka nini mbele ya Mungu? Kila neno unalolitamka, uwe ukisali au ukiongea tu, uwe unawaza moyoni au unatafakari, lina maana mbele ya Mungu. Ndio maana lazima uchunge kila unachokiwaza, unachokinena, unachokitamka au unachowatamkia watu wengine. Wanadamu wengi hatujui, lakini akili ya Mungu huwa haichunguziki. Mungu ni mkuu, yuko juu ya mawazo. Ndio maana yeye akasema, mimi ni Mungu nichunguzaye mioyo na kujaribu viuno. Kwa hiyo hakuna wazo, hakuna neno lolote utaliwaza, aidha unajiwazia wewe au unamwazia mtu mwingine, Mungu asijue. Ndio maana unajisi wa mawazo yetu una uwezo wa kutushusha, kutufanya watu wadogo hapa duniani. Leo tukibadili sauti, mawazo, akili na maamuzi yetu kwa kila tunachokisema, ndipo tutapata matokeo makubwa. Watu wengi hatufanikiwi kwa sababu tunajibana katika kunena. Badala ya kujibariki, tunajilaani. Badala ya kuwabariki watu wengine ili na sisi tubarikiwe, tunawalaani, tunawachukia na tunahisi wao bora wafeli ili sisi tufanikiwe. Lakini kanuni ya Mungu haiko hivyo kwamba watu wafeli wewe ufanikiwe. Watu wanapofeli kwa kuwatengenezea wao wewe ufeli, ina maana wewe utafeli kwa niaba yao. Chochote kile unachomwazia mwenzako ndo hicho hicho unachokipanda kwenye maisha yako. Unapomwazia mabaya mwenzako, yale mabaya yatakupata. Ndio maana maandiko yanasema kwamba amechimba shimo, amelichimba chini sana na ametumbukia mwenyewe. Maandiko yakasema kwamba kila wazo aliwazalo mwanadamu, yeye ni matokeo ya lile wazo. Wewe kile leo ulicho ndicho unachokiwaza. Ukibadili jinsi unavyowaza, utabadili maisha yako. Ukibadili jinsi unavyotafakari, utabadili maisha yako. Lini utaacha kuwaogopa wachawi? Lini utaogopa watu wanaopinga mafanikio yako? Lini utaacha kuogopa maadui? Ni lini utaacha kuogopa hali ya hewa? Ni lini utaacha kuogopa mazingira? Ni lini utaacha kuogopa vitu vinavyokukwamisha hapa duniani? Leo nataka nikwambie matokeo ya maisha yako makubwa yapo kwenye nguvu ya kutokubali kushindwa, hata kama unaona kushindwa kunawezekana. Kutokubali kukata tamaa, hata kama unaona kukata tamaa ndo jibu la maisha yako. Kutokubali kufa, hata kama unaona kufa huku hapa. Maandiko yanasemaje? Kusoma Zaburi 118:17 anakwambia sitokufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Ni lini utakataa kufa? Ni lini utakataa umaskini? Ni lini utakataa kushuka? Ni lini utakataa ndoa yako kuharibika, uchumi wako kuharibika, madeni kuongezeka kwenye maisha yako, au magonjwa kukuvamia na kukunyima raha hapa duniani? Chochote kile kisicho cha kimungu una nguvu ya kukikataa, kwa sababu Mungu amekupa ulimi wa kunena chochote kikatokea muda huo huo, saa hiyo hiyo na dakika hiyo hiyo, ila unatakiwa ukitamke kwa imani bila mashaka yoyote. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:5, 6, 7 mpaka 8, anakuambia hivi kwamba aombe kwa imani, maana asiye na imani ni kama makapi yapeperushwayo na upepo, mtu huyo asitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu. Leo unaweza kuwa nyota, leo unaweza kupata chochote, leo unaweza kupata majawabu. Anza kuomba kabla ya kupokea. Amini unapokea, alafu utaanza kupokea. Maisha na majibu ya maisha yako yapo katika kupokea unapoomba hata kabla ya kupata. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo hupatikana kwenye maandiko. Ahadi za Mungu kwenye maandiko zote ni kweli. Mungu anaposema atakubariki, jua atakubariki kweli. Unachohitaji ni kuamini maandiko kuliko hali unayopitia kwa sasa. Leo ukibadili mindset yako, utabadili maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Yesu anakupenda, ndio maana mpaka leo hujafa. Nawapenda sana. Thank you for watching.